Walalamikia serikali ya kaunti pamoja na ya kitaifa kwa madai ya kuwa na barabara mbovu. Maeneo ya Komo, Kwaheri, Kang'oki na Githima ni baadhi ya maeneo ambayo shughuli za biashara na usafiri zimetatizika. Aidha, mtazamaji, wenyeji wa maeneo hayo ya Thika wametaka kupewa kipaumbele katika ya kimaendeleo, ikikadiriwa ni maeneo yenye biashara na idadi kubwa ya watu. Kwa mujibu wa waziri wa kaunti Mburu Kang'ethe, amesema serikali itarekebisha barabara hizo hivi karibuni.
Mimi ni dereva kwa hii barabara kwa siku mingi, na hii barabara inakuwa na mashimo mingi kwa siku mingi, na tunalipa cess, watu wanapiga kelele, tunaona kabisa gari zetu inaharibika, maspring na chuma ingine.
President wetu, mawe inatoka huku, gari inakuja huku ikabeba mawe na barabara hatuoni, na anaenda kujenga manyumba. Sasa badala ajenge manyumba, kwanza tujenge barabara, ndio malori wakija wakabeba mawe mzuri.
Kama wakazi wa hii kijiji, si tumeamua na tumeitana mkutano na viongozi wetu ambao ni governor na MP na MCA, tujadiliane kuhusu hizi barabara na ukarabati wa hii barabara. Na pia tumeita investors wa Kware kwa sababu hii barabara yetu inaharibika sana kwa zile malori zinaingia hapa kuchukua mawe zikipeleka mahali pengine.
Ile tunataka kufanya grading kwanza kila pahali katika sehemu yote, kwa sababu unajua barabara shida yake maji tu kidogo ikishapita, vile ilikuwa compacted iwe na kamtaro kidogo, ina amba rubble strip kwa Kiingereza, inakuwa ni shida hata gari kupita, inafanya watu watetemeke sana ama magari ifujike. Ningeuliza wafanyi biashara watupe radhi na wagojee mwana wataona matokeo, kwa sababu tumeshaamuliwa na governor, kila mashine zetu, kila lori zetu na zile pia tumehaya zote tutazipeleka kazini na tutaona barabara zimetengenezwa.